Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, hapa tuko na mchambuzi wa masuala ya kimichezo Hamis Kabwe, mzee wa shushu. E bana, leo hii anakwenda kutoa mashushu katika vilabu vyetu hivi ambavyo vimeshiriki klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. E bana, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Young Africans tayari bana wamerejea nyumbani.
Hiyo inaitwa gusa achia rudi ligi kuu. Wamerudi ligi kuu.
Sawa bana, lakini ningependa tuanzie hapa kwenye hili swala la Ramovic. Baada ya Yanga kuondoshwa dhidi ya MC Alger, kwenye moja ya press conference alizungumza kwamba ligi ya Tanzania haina ushindani mkubwa, wakati kwenye lenki ligi yetu namba 6. Sasa inakuwaje yeye anatuambia ligi yetu iko na I mean, haina ushindani mkubwa?
Ya, kwenye renki ni namba 6. Lakini ukitaka kujiuliza alifananisha na ligi zipi? Ligi ya Algeria, ligi ya Morocco, Botola Pro League, ligi ya Tunisia, ligi ya Misri. Si mna vizuri eh? South Africa. Yani ni ukweli mtupu, yani hajapepesa macho wala kutikisa masikio. Yani ni fact alichokizungumza.
Moja kwa moja naungana na Ramovic.
Ni fact, sio maoni, ni fact kwamba ligi yetu sisi sio bora kuzishinda hizo ligi. Huo ndio ukweli. Unajua kwa nini alizungumza vile na kwa nini watu wamemtafsiri vibaya? Unajua watu wengi wamemtafsiri vibaya kwa sababu ya Ramovic ametolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League. Si bila vizuri eh? Na watu wengi wametafsiri vibaya ni kama vile anajitetea kwa sababu ametolewa na MC Alger. Lakini tujiulize, tunaangaliaga mechi hapa za ligi kuu Tanzania bara kati ya Young Africans na hizi timu zingine. Kwa mfano labda Yanga wanacheza labda na Prisons, Yanga wanacheza na Ken Gold, Yanga wanacheza labda na timu yoyote ile ya ligi kuu JKT. Intensity ya mechi, yani ile speed ya mechi kwa ujumla wa mechi nzima, watu wanauaga wanaionaje?
Inakuwa ya hali ya juu.
Yani kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara, yani intensity ya mechi, yani ukiangalia mechi ya ligi kuu Tanzania bara na ukiangalia mechi labda ya ligi kuu ya Afrika Kusini ama ligi kuu ya Misri, intensity yao ni tofauti kabisa. Sio vizuri? Tena hususan wanapocheza Simba na Yanga, mara nyingi Simba na Yanga mechi zote huwa wana ile total dominance, kwa maana kwamba wanautawala mchezo mazima. Timu nyingi approach yao wakija kucheza na Simba na Yanga inakuwa ni low block, yani zaidi tunakuja kuwazuia Simba na Yanga, sio kucheza nao. Ni mara chache sana tunaona ushindani halisi endapo labda Simba na Yanga wanakuwa wamedrop zile standards zao. Kwa mfano Yanga hapa katikati walipopoteza form dhidi ya Tabora United, ndio tuliona Young Africans wanakuja kucheza na Tabora United wanafanya nini? Wanafungwa. Lakini kama Yanga wako katika kiwango chao bora, Tabora United bado ata approach ule mchezo kwa plani ile ile ya kuzuia, yani tunazuia kwenye eneo letu, tutawashambulia kwa counter attack. Ndio timu nyingi ambazo zipo ligi kuu Tanzania bara. Lakini ukiacha hivyo, fact yake inakuja kwenye eneo moja lingine ambalo ni nyeti sana.
Ndio. Lipi hilo?
Timu nyingi za ligi kuu Tanzania bara ukizifuatilia aina ya usajili wanaofanya, unakuta wanafanya usajili wa aina moja. Nitakuchukua wewe leo hii. Wewe leo umecheza Ken Gold.
Yes.
Kesho nitakupeleka Tanzania Prisons. Tanzania Prisons watakusajili kwa miezi 6. Wakikuchoka utaenda Namungo. Namungo wakikuchoka utarudi Polisi Tanzania. Yaani hata kama uwezo wako ni wa kawaida.
Unakuwa unazunguka ligi kuu tu wewe.
Sijui hata kama ni uwezo wako na nini ni wa kawaida. Hatutengenezi wachezaji wazuri kwa maana ya kuanza kutengeneza wachezaji kuanzia chini ambao wana level kubwa ya kiushindani kuja kucompete na hizi Simba na Yanga hata kama zina wachezaji wengi kutoka wapi? Kutoka nje. Sijui umeelewa vizuri?
Yes.
Matokeo yake tumekuwa tukichukua wachezaji kwa sababu ya historia zao. Leo hii mimi nikuuliza, kulikuwa kuna sababu gani ya Ken Gold kumsajili Kevin Yondani? Wachezaji ina maana tumeshindwa kweli kutengeneza mabeki wazuri mpaka leo hii Kevin Nandi Ken Gold waamini kwamba Kevin Yondani ndo ana uwezo wa kutengeneza defense line yao.
Wanaamini utu uzima dawa, ukiangalia historia yake alichokiwasha Kevin Yondani.
Ndio nikuulize. Kevin Yondani katika umri wa miaka 39 ya karatasi. Yaani tunaamini kwamba, yani Ken Gold wanaamini kwamba ndio mchezaji ambaye ana uwezo wa kuja kucompete kwenye level kubwa. Kweli? Yaani ina maana tumeshindwa kabisa kutengeneza mabeki ambao ni bora. Ken Gold wakaenda kutafuta huyu bwana beki ni bora, wakamfanyia scouting, akaja akazima kweli kwenye eneo la ulinzi la Ken Gold.
Leo hii mpaka wanafikiria kwenda kumchukua nani Kelvin Yondani. Acha hivyo. Tumeshindwa kweli kuzalisha mawinga bora mpaka leo hii Ken Gold wanakimbia kwenda kumchukua Bernard Morrison. Ken Gold wanahangaika na usajili wa Saido Ntibazonkiza. Serious. Sasa unaweza vipi kuupata ubora wa ligi ikiwa hizi timu zenye level ya kati wanachukua wachezaji ambao tayari ule uwezo wa kushindana, intensity yao kwa maana ile pace, kushindana na hizi timu kubwa ambazo zinachukua wachezaji bora unaonekana ni wa kawaida. How tunaweza tukapata hiyo ligi bora ambayo inaweza ikazipa hizi timu kweli challenge ya kutosha?
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inaikumba mpaka Ramovic akasema vile ni kwamba hakuna uzalishaji wa wachezaji wapya Tanzania.
Sio tu uzalishaji, na bado hata hizi timu zenye level ya kati hizi, ukiacha Azam, Simba na Yanga, haziproduce wachezaji bora au wakafanya scouting nzuri ya kupata wachezaji bora ambao wanaweza wakazipa challenges Simba na Yanga. Tofauti na wao, Simba na Yanga wanafanya scouting ambayo inaonekana kuwa ni bora, wanaenda kuchukua wachezaji mpaka Ivory Coast, wanachukua wachezaji sijui kutoka Ghana, wanachukua wachezaji ambao ni fresh legs, wanakuja wanaingiza timu zao. Ndio maana leo tunaona Simba na Yanga zinafanya vizuri kwenye mashindano na nini ya kimataifa. Lakini nikikuuliza wewe, Simba na Yanga zina miaka mingapi? Mbona zilikuwa zifanyi vizuri huko nyuma? Kwa nini sasa hivi zinafanya vizuri? Ni kwa sababu kuna uwekezaji umefanyika. Leo hii tunamwona GSM, Mohamed Dewji wamewekeza fedha zao pale, ndio maana tunaona Simba na Yanga zinafanya vizuri. Bado mpira wetu ungeendelea kuwa wa kawaida, na ndio maana kabla ya hii miaka mitatu ya mabadiliko ya Mo Dewji na GSM, Simba na Yanga walikuwa wanachezea 5, akienda huko 7, sijui 4, yani ilikuwa ni kawaida. Yani walikuwa hawaoti kushiriki makundi wala robo finali za CAF Champions League wala Confederation Cup, lakini wameanza kuota kushiriki na ndia hizo watu wakubwa baada ya uwekezaji kufanyika na watu kufanya vitu sahihi, kutafuta wachezaji sahihi. Lakini asilimia kubwa hizi timu zenye level ya kati scouting yao ni mbovu, hawazalishi wachezaji wazuri, hawana malengo makubwa ya kusema kwamba bwana tunafanya huu mpira kuwa biashara. Unajua, kwa sababu mimi nafahamu asilimia kubwa ya timu nyingi zenye level ya kati huwa zinatengeneza timu zao kwa malengo pia ya kufanya biashara ya mpira. Si bila vizuri eh? Kwa mfano tuje kwenye ligi za wenzetu ambazo zimeendelea. Labda tuchukulie timu kama labda Aston Villa. Si bila vizuri eh? Aston Villa hawawezi kujiweka daraja moja na timu kama Manchester City. Watakachokifanya wao, watafanya kweli usajili, lakini usajili ambao unalenga kufanya pia biashara nini ya mpira. Wataenda kumchukua Ollie Watkins kutoka Championship. Watamtafuta kocha ambaye ana uwezo wa kumdevelop yule mchezaji, technical ability yake kuwa kubwa. Akishaonyesha uwezo, Manchester City watakuja na kiasi kikubwa cha fedha, watakuja kufanya nini? Kumnunua. Kwa hiyo ile club itafaidika kiuchumi. Baada ya kufaidika kiuchumi, itatafuta tena mchezaji mwingine kwa ajili ya kuendelea kwanza kufanya vizuri kwenye ligi, ku maintain ile status na kufanya nini na kuendelea kufanya biashara. Na ndio maana unaona Aston Villa ilifika hatua na kuja kufanya scouting mpaka ya Mbwana Samatta, ila Manchester United au Chelsea au Manchester City hawezi kufanya hiyo scouting.
Kwa hiyo moja kwa moja Ramovic alikuwa sahihi.
Yupo sahihi 100%. Alafu sasa ukiacha hivyo, upande wa pili wa ligi yetu. Upande wa pili wa ligi yetu.
Wa ligi yetu.
Kwa nini naungana tena na Ramovic?
Kwa sababu gani?
Ulishawahi kuona wapi timu ina wachezaji karibia 70 wamechukua, wamewanunua, alafu wanawatoa kwa mkopo, pa pa pa, kwa mkopo, kwa mkopo, kwa mkopo. Alafu kuna timu moja tu ikiwataka wachezaji
Wachezaji wao.
wao wanajifanya wanawapeleka kwa mkopo. Wakishapeleka pale kwa mkopo, baadaye unashangaa wameuzwa moja kwa moja.
Kuna mafumbo, ni timu gani hizo?
Inajaribu tu kukutengenezea tu mazingira wewe mwenyewe uone kuna urahisi kiasi gani wa hizo timu kusurvive mpaka kocha kuongea namna hiyo. Kwa automatically ile timu ikija kuhitaji matokeo kwa huyu itakuwa ni easy. Yaani hawatopata ule ushindani ambao watu wengi wanautarajia.
Kama kuna kipa amesajiliwa bwana, lakini ilivyoandikwa kwa makubaliano na Yanga
Kicuba, yani kwa makubaliano na timu fulani.
na timu fulani.
Yaani hiyo timu inafanya usajili. Yaani hiyo timu imetoka kumsajili mchezaji ambaye alikuwa anawindwa na hivyo vilabu vikubwa. Yaani hivi unanielewa? Lakini hiyo timu imesajili mchezaji mshambuliaji ambaye alikuwa anawindwa na vilabu vikubwa.
Nakuelewa kabisa.
Alafu hiyo timu imeenda kumchukua golikipa kwa mkopo. How come inakuingia akilini kweli?
Bana sawa bana, na imani mtazamaji wa Cawabe Media amepata nondo vizuri kuhusiana na kauli ya Ramovic. Sasa tuhame kidogo hapo. Mzee wa Shushu bwana, tuingie kwenye hili swala la Simba Sports Club. Huyu ndo anaiwakilisha nchi vyema mpaka sasa. Mashindano ya kombe la shirikisho yuko hatua ya robo finali na ameingia kwa kuongoza kundi. Tukianzia hapo.
Simba Sports Club mpaka hivi sasa unapozungumzia kimataifa ndio baba wa mpira wa Tanzania.
Simba
Simba Sports Club. Unapozungumzia kwenye level ya kimataifa ndio baba wa mpira wa Tanzania. Ukubali, ukatae, unune, usinune, Simba Sports Club ndio baba wa mpira wa Tanzania. Kwa nini? Numbers zinaonyesha hivyo. Numbers don't lie, don't lie. Numbers hazidanganyi, my brother. Katika misimu hii 7 ambayo Simba wameshiriki mashindano ya kimataifa, Simba wamefika kwenye hatua ya robo fainali ya mashindano ya CAF mara 6 mfululizo. Sisi tunaelewa vizuri? It's not easy, watu wanachukulia poa. Lakini kwangu mimi hii sio issue ya kawaida. Mara 6 mfululizo.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.